Hali ya huzuni na simanzi ukishuhudia kwa macho, kwa jicho la yakini utawiwa na kujikuta ukilengwa-lengwa na machozi na hata kumwaga chozi hadharani. Bali kulingana na mazingira utajikaza kiume ili ujitahidi kutafuta ufumbuzi wa huzuni uliyoshuhudia ikitamalaki machoni mwako. Jamii inahitaji kuguswa na hali hii. Aghalabu ni wengi wasioliona hili. Wachache miongoni mwa hao wengi wanashindwa kukidhi kila kitu katika mahitaji haya yanayoshabihi dhana nzima ya malezi bora kwa jamii inayotuzunguka, hususan kwa vijana wengi walio chini ya umri wa miaka 18. Itoshe tu ewe mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV kuguswa na hata kuona kwa jicho la fikra hali hii, kwani kutokana na maadili ya kitaaluma hairuhusiwi kupiga picha za watuhumiwa katika maeneo haya. Ndele Mwansilela ni mmoja wa wanajamii katika jiji la Mbeya. Amekuwa ni mmoja wa wadau wa mwanzo kabisa kuguswa, akikumbuka kundi maalumu la watoto waishio katika mahabusu ya watoto ambao aidha kwa kufanya makosa makusudi ama kwa bahati mbaya wamejikuta wakitengwa na jamii.
Hapa watoto wengi wametoka ni watoto tunasema wa kawaida, yani ni wanyonge. Wanyonge kwa maana ya familia zao nyingi ni za kawaida sana. Kwa hiyo tunapata somo hapa kwamba sijui labda matatizo yanatokana na nini, lakini familia zao ni za kawaida sana. Sasa nilikuwa nawauliza mmoja mmoja, wananipa majibu. Mwingine alikuwa amechukua TV tu, TV na yuko mahabusu. Sasa kwa kupitia ujumbe huu nimewambia watoto wajitahidi kurekebishwa tabia, wakitoka hapa waende kuishi vizuri, na naamini wataenda kuishi vizuri. Wengine ndio hivyo kwamba wana tuhuma za kesi mbalimbali ambazo hazizaminiki, na wao wanasema. Mwingine nimejifunza amekaa tangu 2015. Sasa kwa hawa nafikiri hukumu inaweza wakawaangalia waikimbize haraka kama anavyosema rais wetu, ili kuwapa fursa waendelee na maisha mengine. Ndio vitu ambavyo nimeviona kwa haraka na haya ambayo nimeyaona sasa hivi.
Anatoa wito gani kwa wanajamii, hasa kwa wazazi, juu ya namna ambavyo wanapaswa kuwaonea huruma watoto wao, wakijielekeza zaidi katika malezi bora kuliko kutoa adhabu ya kuwafanya watoto hao kujiona wametengwa na jamii?
Paswa tu waelekezwe, waelimishwe. Huyu mtoto ana miaka chini ya miaka 17, chini ya miaka 15, chini ya miaka 10, wengine ni wadogo mmeona pale. Kwa hiyo naona adhabu ambayo anaipewa ya kukaa mahabusu ni kubwa kuliko ambavyo wangekaa kule nje. Kwa hiyo tuwe na huruma. Na wazazi tujifunze kubeba binadamu. Leo ni siku ya msamaha wa Yesu Kristo. Mimi ningemuomba labda, kwa sababu mimi nafikiri kikubwa ambacho tunakitakiwa tukifanya hapa, kwa sababu hao wako mahabusu na mamlaka haziruhusu kusamehe watu walio mahabusu, hatuwezi kuwaomba chochote. Lakini ningewaomba wazazi ambao wao ndio chanzo cha hawa watoto wangejitahidi sana kwenye malezi na wangejitahidi kuwa wavumilivu, kwa sababu huwezi kuwa mtoto anafanya jambo dogo tu kidogo unamkimbiza mahakamani. Lakini na jamii na yenyewe ijifunze kusamehe, yani ijifunze kulea. Sisi wengine ni walimu, watoto wakati fulani wanafanya makosa ambapo ungekuwa mtaani ungekuwa mfano. Yani mahabusu tu sio sehemu ya kujifunza peke yake. Hata wewe mwenyewe ukicheza, ukitimiza wajibu wako vizuri, unaweza kuwa ni mahabusu nzuri tu ya kumfundisha mtoto wako. Na mbona nimewaambia, ukiangalia watoto wengi waliopo hapa ni watoto wa wazazi wa kawaida. Nafikiri mnanielewa hoja yangu hapa. Nikisema watoto, sijamuona mtoto wa waheshimiwa humo ndani. Labda niongee straight sasa. Sijamuona hata mmoja. Haimaanishi kwamba watoto wa waheshimiwa hawapati matatizo. Labda wanajiongeza zaidi, wanawapa mafunzo mapema na makini zaidi. Kwa hao viongozi wetu wanatuonyesha kwa vitendo kwamba watoto wao wanawalea katika misingi ya kumcha Mungu, misingi ya kuwafuatilia na kuto kuwakomoa watoto. Hayo ndio ambayo nimeyaona saizi hapa. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wazazi wachukue hao watoto kama ni watoto wao. Mtoto akikuchafua mkononi, huruhusiwi kukata ule mkono.
Wadau wanatakiwa kuwafanyia nini watoto wa namna hii?
Ni muhimu sana kwa wadau kuja, kwa sababu hawa ni watoto wetu, hatujui nani atakuja mwingine hapa. Anaweza kaja hata mtoto wangu, anaweza kaja mtoto mwingine, kwa sababu hawa watoto wanakuwa na tabia. Kwa wanavyofanya vitu vingine hatuwaagizi, wanafanya kwa bahati mbaya ama kwa kukusudia. Sasa sisi ni wazazi, kwa hiyo hapa ni mahala ambapo wanakaa watoto wetu, kwa lazima tupaheshimu na tupaweke vizuri. Kwa mimi binafsi nimewambia nitawaunga mkono hiyo changamoto walioniambia na kwenda kujipanga, nitakuja kuwasaidia kwa sababu ni jukumu langu, hata usingeniambia hilo ni jukumu langu, watoto wakae mahala pazuri na walimu wanaokaa wakae mahala pazuri, ni jukumu langu, wala sio la kuomba sana hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri nilicholiona nitakwenda, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nikirudi nianze kwa vitendo zaidi kuliko.
Aidha, watoto hawa waishio mahabusu hawakosi huduma muhimu za kiroho kama anavyoeleza mchungaji Lighton Kiomba ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mahabusu ya watoto jijini Mbeya.
Serikali imeweka kwa mujibu wa sheria kamati hizi ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki ya watoto, kutendewa kama mtoto, kwa sababu wote ambao wako hapa wamekinzana na sheria, lakini wako chini ya miaka 18. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mambo yote kuhusiana na elimu, kuhusiana na mambo mbalimbali wanatendewa kwa haki. Na bahati nzuri watu ambao wako mahali hapa wamefunzwa vizuri, wanahudumia, na kama mlivyoona afya zao ni nzuri. Tangu kamati yetu imekuwepo hatujawahi kupata shida.
Mahitaji ya mahabusu haya ya watoto yaligusa kamati ya mahabusu ya watoto ambao walitumia muda wao kupaza kilio chao kwa wadau mbalimbali kusaidia jukumu hili kwa watoto hawa.
Tukapeleka barua karibu kila kanisa, kila idara, kila benki, kila shirika la simu, viwanda vyetu mpaka Songwe kule viwanda vya simenti, kuwaomba kwamba jengo hili ambalo limekamilika tuweze kulikamilisha. Lakini bila kufahamu sababu yote, tuna dispatch ambayo imepeleka barua zetu kule, mpaka leo hatujapata hitaji letu. Lakini mdau huyu Mwaselela tulipokuwa tunawasiliana naye akaonyesha moyo mzuri na akapenda kuja kula na watoto mahali hapa, tukashukuru sana. Sasa nilichojifunza juu ya Mwaselela ni kwamba Watanzania wakati mwingine na wengine wengi tunakosea, tunapotaka kusaidia wengine tunaanza na swali baya kwamba kiasi gani. Tunatakiwa tusianze pale, tuseme ni na nini. Unajua hata salamu tu, salamu pia inaweza kusababisha ikuunganishe na mtu mwingine. Kwa hiyo kidogo tukikweka pamoja, wote kwa pamoja tunaweza kubadilisha nchi yetu. Mvua hazinyeshi maji, inanyesha matone. Sasa tone moja ina muhimu sana, kama ambavyo mnafanya ndugu zangu hapa kupeleka taarifa kwa mji wetu wa Mbeya ili watoto wetu watunzwe vizuri. Tunajisikia vizuri kwamba sasa sauti imekuwa kubwa, si moja, ni sisi wote kwa pamoja. Tunashukuru sana kwa tendo la kuja ninyi wenyewe kushiriki na watoto hawa. Hawa ni watoto wa wajomba zetu, dada zetu, wadogo zetu, ama shemeji yako, wengine ni wajukuu zako. Lakini leo umeona tunajisikia vizuri. Huku waliotoka wengine hapa ni maheadmaster wapo, tuna mifano wako nje huko.
Kwa upande wake, ofisa ustawi wa jamii na mlezi wa watoto hawa Gloria Kibira anaelezea mazingira na historia ya watoto hawa, huku akiomba wadau zaidi kujitokeza kutoa msaada wao.
Kwa sasa hivi hapa wengi wametoka kwa wazazi wao. Makosa sana sana waliotenda, yani mengine ni ya family tu problem imetokea. Kwa hapa wote ambao niko nao wote wanaishi wametoka kwa wazazi, ila wengine wengi ambao wanakuja sio hawa ambao walikuwa wanakuja kabla. Wengi walikuwa hawaishi kwa wazazi na wengi walikuwa wanatoka mtaani. Ndio sababu kubwa ya kufanya makosa. Maana ukiongea naye anakwambia nilikuwa nakaa na bibi, lakini bibi anakuwa hanipi chakula. Kwa hiyo mimi nimeingia mtaani kwenda kutafuta chakula. Yaani sana sana makosa wanaingia mtaani kwa ajili ya chakula, sio kwamba ni kisa kingine, kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Maana hao watoto sio kwamba wamefanya wengine sio kwamba wamefanya makosa, ni watuhumiwa. Wengine wamefanya, wengine hawajafanya. Kwa hiyo wanajiona na wao ni watu katika jamii na wao pia wanajaliwa. Nimefurahi sana na naomba wengine kama kuna watu wengine wanaweza nyinyi kwa kuwa ni waandishi wa habari, tunaomba muwasisitize huko waje. Na pia tumefurahi pia ameona changamoto zetu, amesema atazifanyia kazi. Tunashukuru na tunajua kwamba changamoto zetu atakuja atazitatua.
Ni matumaini yetu wadau wengine mtakuwa mmeguswa na hali hii kwa watoto hawa waishio katika mahabusu ya watoto wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali, makosa mengi yakiwa ni yale yatokanayo na shida na matatizo yaliyopo katika jamii yetu. Mbeya Yetu Online TV inakusihi ewe mdau na msamaria mwema uliopo ndani na nje nchi yetu, kuiona hii ni fursa na sehemu ya sadaka yako kuungana na mdau mwenzio wa maendeleo mkoa wa Mbeya Ndele Mwaselela kuboresha mazingira ya watoto hawa waliopo katika maadilisho. Kwa niaba ya crew nzima Mbeya Yetu Online TV ikiongozwa na mpiga picha wetu Joseph Mwaisango, mimi ni Rashid Mkwinda.
Onekana Kijanja ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu aina zote. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, jengo la Kongo Tower, floor ya pili. Pia wanapatikana Mtwara mjini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0754 414 128 ukiwa Dar es Salaam au 0766849933 ukiwa Mtwara. Kuwa mjanja, onekana kijanja.